Mtu mmoja alikamatwa kwenye operesheni iliyohusisha vitengo mbalimbali vya polisi katika juhudi za kukabiliana na biashara haramu ya mafuta na uharibifu wa mazingira huko Mombasa.
Lango la bohari hili huenda limefungwa, eneo likionekana tulivu, ila unapoingia ndani magari ya kusafirisha mafuta na mapipa ya kubeba mafuta yanatoa taswira ya biashara haramu inayoendelea hapa.
Tuliweza kupata ya kwamba vitu mingi za haramu zimeweza kufanyika hapa, na hapa hii mafuta imeuzwa kwa zaidi ya miaka 2.
Ni operesheni inayohusisha vitengo mbalimbali ambapo mshukiwa mmoja amekamatwa huku wengine wakisakwa, ila ni mtambo wa kupima mafuta ulioacha maafisa wa tume ya kudhibiti bei ya mafuta nchini ERC kujiuliza ulifikaje hapa kiasi cha kujengewa.
Ukiangalia hiyo mtambo ni mtambo wa hali wa kasi sana, inatoa mafuta kwa hali ya juu. Tumejaribu kidogo ikaweza kututolea ndani ya dakika 20 lita 147.
Uchafuzi wa mazingira umekithiri na kuzua athari ya maafa, mafuta ya dizeli yakimwagika kila kona. Wakati maafisa wa polisi wanapoendelea kutegua kitendawili hiki, inasemekana kwamba biashara hii haramu imekithiri sana katika kaunti ya Mombasa, wakati ambapo serikali hupoteza zaidi ya shilingi bilioni 60 kila mwaka. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.